Zungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, wao kama wachezaji wamejipanga vipi? Nasoro, karibu zungumza na wanahabari.
Asante. Sisi kama wachezaji wa JKT nashukuru Mungu tumefika salama kituo cha kazi na hii mechi yetu sisi ya mwisho tumejiandaa vizuri kwenda kupambana na mpinzani na kuhakikisha tunapata alama tatu na kufikia malengo ya timu.
Nasoro, kama wachezaji mmeongea nini kuelekea mchezo wenu wa kesho ambao ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu wa 25 26?
Sisi mechi zote tunakuwa tunaongea, tunapeana morali kwa mechi zote, sisi ni fainali, kuhakikisha tunapata matokeo na kupambania nembo ya JKT na kufikia malengo ambayo tumejiwekea, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni top 4 na malengo yale yamepotea, lakini bado hatujatoka kwenye njia na tunajitahidi tupambane tupata hata top 5 inshallah.
Shukrani sana. Nakaribisha maswali kwa Nasoro Maulid.
So, wachezaji mnafanyaje kuondoka kwenye hii pressure iliyopo mwisho wa msimu? Kwa asilimia kadhaa hamko nyinyi kwenye pressure sana kulinganisha na ambaye mnacheza naye, kwa hiyo kuna ile pressure ya ambayo inajiingiza hapa, Yanga anataka kuwa bingwa. Wachezaji mnafanyaje kujiondoa kwenye hiyo pressure na kubaki kwenye mpango kazi wenu kuelekea mchezo huu wa kesho?
Kama alivyosema teacher hapo, nashukuru kwa maandalizi ya teacher kama kayaandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tutapata maelekezo yake na jinsi ambavyo benchi linataka ili kuweza kufikia malengo inshallah. Yeah.
Swali jingine?
Kama wachezaji nini mnazungumza kuelekea
Nasoro, angalia mbele.
Angalia kamera.
katika mchezo wa hapo kesho? Ukitazama mpinzani mnaokwenda kucheza naye, uhitaji mkubwa ni alama tatu, pia kutangaza ubingwa.
Ndio.
Nini mnazungumza zaidi kuelekea katika mchezo huu?
Rejea tena, sijakuelewa vizuri.
Kama wachezaji, nini mnazungumza zaidi kuelekea katika mchezo huo, huku mkiutazama mpinzani, uhitaji mkubwa ni kupata alama tatu na kutangaza ubingwa mbele yenu?
Yeah. Na mimi swali teacher alilijibu mwanzo. Wao wana malengo yao na sisi kama JKT tuna malengo yetu. Sisi tunapambania malengo yetu inshallah. Ni hivyo tu. Yeah.
Swali la mwisho.
Habari. Kesho ni mechi ambayo si tu mechi ya kawaida, bali ni mechi ambayo inakwenda kuamua ubingwa.
Salama.
Ninyi kama wachezaji, tuambie ni tahadhari gani ambayo mnakwenda kuchukua kwenye mchezo huu, si tu kumaliza ligi, bali kuwa katika nafasi nzuri.
Tahadhari zote naamini teacher amezichukua na benchi la ufundi pamoja na uongozi wa timu. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tena kupambana, kuvuja jasho kwa sababu ya nembo, kwa sababu hii ndio kila kitu kwetu sisi. Naamini inshallah Mungu atajalia tutapata matokeo inshallah.
Nasoro, zungumza sasa na mashabiki wa JKT.
Ya kibinafsi pamoja na wachezaji wa JKT tunapenda kuwashukuru sana sana kwa support ambayo wanatupa na ambayo wametupa toka mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi tunafikia mechi ya mwisho. Sisi tunaomba kama wachezaji pamoja na uongozi na benchi la ufundi leo wajitokeze kwa wingi, kesho inshallah naamini wajitokeze kwa wingi waweze kuja kutushangilia na kuja kuagana, naamini tutaagana kwa furaha inshallah.
Shukrani sana Nasoro. Shukrani.